Cassypool kichwa mviringo, mtoto wa mama Kizimkazi, sina wewe. Nini mwanangu?
I'm happy to see you.
Yeah, hata mimi nimefurahi.
Karibu Kenya mwanangu.
Ibana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazula Habari 254, wengine unaniita sauti ya mjomba. Na kama kawaida Habari 254 itabaki kisiwa cha burudani na vile vile nembo ya mabingwa, na bila ndumba wala chale tunapakua vitu ghafi ambavyo vinawafurahisha wale ambao wanatufuatilia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo usisahau kutusubscribe na vile vile kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Mara nyingi huwa anasema kuwa ahadi ni deni na madeni lazima yalipwe hata mdaiwa asipotaka. Kuna bingwa fulani toka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Baba Levo. Sasa baada ya purukushani kati ya Willy Paul na wasimamizi wa Diamond Platnumz, jamaa huyu aliahidi ya kuwa angetembelea Kenya ndiye angalau apate kusafisha jina la Diamond Platnumz ambaye wakati huu ni bosi wake. Sasa jamaa huyu huwa anapiga mishe zake Wasafi FM, Wasafi TV, ambapo ni mtangazaji pale na vile vile ana ushawishi mkubwa zaidi nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alisema angefika Kenya ndiye angalau apate kujua nini kilichofanyika kati ya Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake na Willy Paul. Sasa bana, jamaa huyu Baba Levo wakati huu yuko maeneo ya Nairobi nchini Kenya, ambapo amekutana na influencer mwenzake ambaye anajulikana kama Cassypool. Ukiangalia vizuri huo unapata kama kuna chemistry kali zaidi kati ya Cassypool na Baba Levo, kwa maana wote wanajiita chawa. Sasa kule nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata Cassypool ameshapenya zaidi na wakati huu anajulikana kama chawa wa rais. Na umesikia kwenye video hii hata Baba Levo anamuita rafiki ya Mama Kizimkazi. Sasa anamaanisha Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kuona vibe ambao uliopo kati ya Cassypool na influencer kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Baba Levo, ambaye anapiga mishe zake pale Wasafi FM, na wakati huu amezuru nchini Kenya ndiye angalau apate kujua ule udambui udambui ama vurugu vya kifimbo cheza ambavyo vilikuwepo kati ya msanii kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Willy Paul na msanii mwenza kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz.
Cassypool kichwa mviringo, mtoto wa mama Kizimkazi, sina wewe. Nini mwanangu?
I'm happy to see you.
Yeah, hata mimi nimefurahi.
Karibu Kenya mwanangu.
Yeah, unapendeza Cassypool.
Sasa mbona unaambia watu bana mama ni juu, mbona unadhalilisha nchi yangu mwanangu? Au siwe hivyo mwanangu? Au mbona unadhalilisha mwanangu?
Anakujua. Anakujua. Nimegundua anakujua.
Sema basi ucha mama.
Nimegundua huyu ndo chawa mama, mama anamjua. Mama anamjua Cassypool.
Kama ndugu yangu, Wakenya karibu waniue.
Bwana vipi? Huyu Cassypool kama Wakenya hawajui, akili ni nyingi.
Nashukuru mwanangu.
Kichwa hicho kina akili nyingi. Wewe ufanane na kichwa mviringo, ufanane kichwa cha mviringo mwingine. Huyu kichwa chake hichi akijakaa mviringo sana.
Bosi wako mimi nimemtetea hapa, nimekaribu ni wawe mwanangu.
No, umesema kweli. Ulichokisema ndio East Africa tunataka.
Aha.
Alichokizungumza huyu ndio East Africa tunataka.
Aha.
Sisi hatutaki kuona vijana wanagombana.
Kabisa.
Tunataka tuone vijana wanafanya kazi pamoja.
Kabisa.
Sasa kwa Kenya yule Bien, twende na Bien.
Yes. Yes. Tuna Bien.
Unamwonaje?
Bien ako fresh, mtu mwenye heshima, amengoja unajua kama masaa 6 akingojea kupokona akasema na kijiji asubuhi.
Ah, yule.
So Tanzania Bien tunaenda naye.
Umeona?
Yule mtoto mjaluo amebeba jimu ule tunamfukuza. Ule ni kumbukumbu wetu. All the best.
Yale niko na Cassypool.
Ah, bwana. Tete kwa mama mwanangu.
Nakuletea. No, unakuja kuokota. Kwa mama, kwa guarantee. Kwa mama guarantee. Wewe mimi ndo mimi, au achana na mtu mwingine yote. Mimi ndo naweza kumwambia mama kitu akanisikiliza. Bana ndugu yangu, mimi mama kanipa bendera Tanzania, si niko nayo taasisi hapa.
Unaona ndio hii hapa.
Umeona kuna mtu gani amepewa timu? Ngoja nikusikilizishe. Hivi unaona mimi nakutania.
Acha ni.
Angalia, namwambia mama, wewe unaweza kumwambia, namwambia rais wa nchi. Msikilize hapa. Sikia.
Aha.
Unamshukuru. Umesikia asante nani?
Naona tajiri kwa hapa.
Asante nani?
Mama Samia Suluhu. Mama kumchapa kazi.
Asante hizo. Huyu chama wake kabisa.
Wewe zima kitu mwanangu. Zima mwanangu, zima zima zima.
Ebana, usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, taarifa nadhifu, taarifa kuntu kuhusiana na entertainment na vile vile makala ya spoti humu nchini na vile vile kimataifa. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Unamshukuru. Umesikia asante nani?
Naona tajiri kwa hapa.
Asante nani?
Mama Samia Suluhu. Mama kumchapa kazi.
Asante hizo. Huyu chama wake kabisa.
Wewe zima kitu mwanangu. Zima mwanangu, zima zima zima.